Hello.
Hello, Bwana Ngumbau, habari gani?
Mzuri sana.
Hebu tuambie nini ilitokea kati yako na mke wako?
Sasa madamu wangu nilikuwa nimemwekea kazi ya hoteli tulikuwa tunafanya na yeye. Ikafika mahali tukafanya, kakua sasa nilikuwa nimemnunulia simu. Akaanza kuficha simu. Sasa wakati nilichukua simu, ilikuanga akiwa anaongea akiwa ajui anaongea, lakini ina record. Alikuwa anakataza na iko na messages. Nikaona kuna mtu mwingine anadili na yeye. Nikamwambia vizuri ili maisha iendelee, achana na mambo ya simu, iwezi saidia. Tukaongea tukakosana, nikachukua simu kwa nguvu. Alianza vita, nikamrusha akaanguka, na nikachukua simu, na tulikuwa tumekaa akiwa amenisaidia sana. Wakati nilichukua simu, alichukua vitu zake akaenda kwao. Kwenda kwao akakaa kidogo, akarudi tena hiyo town nilikuwa nakaa. Sasa amekomboa akaandikwa mahali akaanza kufanya kazi, bado tunaongea sasa hata saa hii na ni message tu ananitumia na mimi namtumia, ananiambia anaweza kukusamea, lakini sioni tukikaa na namuuliza kwa nini aniambii. Sasa nilikuwa naomba usaidizi.
Oh, kwa hivyo sasa hivi anaishi kando lakini mnaongea eh?
Yeah.
Kurudiana ndio imeshindikana.
Yeah, hata mamake wanaongea na my mom na brother yangu hata anaenda anapigiwa chai akiwa anawasalimia akiwa anaenda shule anasomesha secondary mahali fulani.
Anapitia kwa huyo mwanadada na anapikiwa chai.
Yeah, anamwambia karibu, akimuuliza mambo ya brother anamwambia huyu nitajua venye nitafanya.
Ah, kwa hivyo unaona kuna dalili mnaweza rudiana eh?
Yeah.
Okay. Na wakati mlikuwa mnakosana, unasema eti hiyo simu yake uliweka recording.
Yeah.
Kwa hivyo akimaliza tu kuongea kuna vile unaweza jua aliongea na nani.
Sasa siwezi nikajua, lakini nilifuatilia na nikadelete, hata singeonyesha wazazi juu inaweza kuwa vibaya sana ukionyesha wazazi vitu kama hiyo. Nilimwambia tutaongea na tupatane na tuendelee. Sasa hiyo wakati
Nataka kujua tu hii mbinu ulikuwa unatumia ni app ulikuwa unatumia, ni software, ni nini hiyo unatumia ili kurekodi?
Ni software hii ya kawaida.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unaweza kujua vile alikuwa anaongea na nani.
Yeah, naweza jua.
Okay, kwa hivyo baadaye ulijua kuna jamaa fulani alikuwa anaongea na yeye sana.
Yeah.
Na walikuwa wanaongea mambo gani? Mambo ya kimapenzi, mapenzi,
Yeah, ni kitu kama hiyo, urafiki.
Urafiki.
Yeah.
Si ati alikuwa tu mteja wake.
Alikuwa mteja.
Alikuwa mteja ama alikuwa mpenzi?
Sasa juu sikuelewa alikuwa nani, lakini alimtoa kwanza. Ni vibaya sana, ni kama alimtoa kwa FB. Juu hata nilifuatilia kwa
Ndugu yangu, unajua lazima tuelewane hapa eh? Kwa sababu uende ikawa wewe ulikuwa unafanya investigations lakini haukupata matokeo ambayo ulikuwa unataka.
Yeah.
Labda huyo alikuwa tu mteja wake, kwa sababu si ulisema umemfungulia hoteli
Yeah.
na pale hoteli kuna watu wanakuja na kila aina ya njaa. Kuna chapati, kuna wadengu, kuna wanyama. Njaa iko pale kwa hoteli. Kwa hivyo labda huyo ni mteja wa dengu eh?
Hapana, sio mteja aina hiyo.
Eh. Eh.
Hii ni mteja ingine, sababu unaongea na
Eti kwa sababu
sasa nilitafuta na nikajua hadi huyo mtu mahali anaishi, si ati anataka mambo ya hii mambo ya ndengo akule hivyo.
oh, kwa hivyo hakuwa mteja wa chakula ya kula.
Hapana.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo basi, tutafute mke wako tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Yeah. Yeah.
Haya, usikate simu tafadhali eh?
Sawa.
Hello
Hello.
Roslyn, habari asubuhi.
Poa.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Hello.
Sasa kuna shabiki ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Eh.
Anaitwa Joseph Ngumbau.
Anasema aje?
Anasema mulikosana like sijui ni 2 years ago,
Eh.
na naomba kama tunaweza msaidia kuombe msamaha ili muweze kurudiana.
Eh.
Sijui kama itawezekana Roslyn.
Eh.
Hata yuko hapa kwa line. Ngumbau, ongea na Roslyn.
Yes.
Rosi,
Eh,
habari ya asubuhi.
Poa.
Mnaendelea poa?
Eh.
Nimesema acha tuongee tumalize na tuombe, nikuombe msamaha na uniombe msamaha, tuanze maisha vizuri na kuanzia. Kwa hivyo naomba msamaha na nitafurahia tena zaidi. Niko Machakos kazi, maisha itabadilika.
Sawa, nilikwambia mimi kukusamea naweza kusamea, lakini kurundiana never.
Sasa kwa nini na nilikuambia kila kitu?
Eh?
Sasa mimi naomba tu.
Lazima ungepiga simu kwa Radio Jambo, ungenipigia simu mimi.
Sasa napiga uko umeniweka kwa blacklist message, naongea hata tuongee na Gidi hao atatusaidia.
Nakuulizaje? Eh?
Yes.
Ukipendana mbona hukuweka huko? Hukuambia tumependana?
Sasa unajua inafika mahali unaona inafika mwisho, hakuna kitu kingine unaweza fanya. Sasa Rosi, hii ndio naweza naona sasa inaweza kukufikia ndio.
Sasa hii mwaka ya tatu, unajua chenye hiyo mtoto anakulanga, unajua chenye anapanga.
Rosi, kwani kuna kazi unafanya hapo?
Eh,
Kwa sababu nasikia kuna kelele kelele hapo.
Ah, niko sawa.
Sasa unasema huyu ndugu amepotea miaka 2 yote,
Eh, hii ni ya tatu sasa.
Hajakuwa akisaidia mtoto. Mko na watoto wangapi?
Mmoja.
Oh, mtoto mmoja. Hajakuwa akisaidia mtoto eh?
Hakuwa anamsaidia.
Hakuwa anamsaidia.
Eh.
Okay, lakini pia nasema ni kwa sababu wewe ulikuwa blacklist, hata kuongea inakuwa ni shida.
Sasa kama mtu anakutusi mpaka kwa comment kwa Facebook, mtu kama huyo unaweza pelekana naye wapi?
Oh, anaingia mpaka kwa Facebook yako anakutusi kwa comment.
Eh, matusi mbaya.
Ikabidi umblock.
Eh.
Ah, okay. Na kwa sasa
Mimi ruhusa atafute mwanamke mwingine aoe, mimi sina shinda, anaweza oa, mimi sina shinda ya wanaume. Eh.
Ukisema una shida wanaume unamaanisha nini? You have enough of them au unamaanisha nini?
Yaani sitaki mwanaume tena, sitaki mwanaume tena, hata nikaa hivyo nilee mtoto.
Utaki mwanaume tena.
Ah, sitaki.
Na ni mambo gani alikufanyia huyu ndugu ambaye ilikuudhi hivyo?
Mambo mbaya sana. Eh.
Na ambayo huwezi taja hewani.
Angekuwa anashughulika na mtoto hapo ni sawa. Sasa mtu hata ashughuliki na mtoto, mara kaniambia mtoto sio wake, akakaa na damu yake mwenyewe. Wala nimrudie.
Oh, kuna vile alikaa na mtoto pia na pia amshughulikii.
Eh, amshughulikie hata.
Okay, Ngumbau.
Yes.
Sasa unaona hii kesi yako inakuwa ngumu kwa sababu hata ukuwa unashughulika na mtoto, mara pia ulikaa na mtoto, mtoto si wako.
Sasa
Usianze story ingine. Ukianza sasa unataka kuanza story ingine ndugu yangu.
yeah.
Jibu tu ile ile ambayo tunazungumzia. Kwa nini ulikaa na mtoto na kwa nini haujakuwa ukishughulikia mtoto?
Sasa namwambia alete mtoto nitengeneze nikae naye asome, ananiambia yeye ako na pesa na ako sawa kila kitu. Nikimwongelesha alafu kumpata ni shida.
Oh, yeye alikwambia yeye ako sawa, hataki kushughulikia mtoto.
Yeah.
Na kwa nini ungeweza kutuma hata pesa labda aweze kutumia, kwa sababu mtoto mdogo sidhani kama unaweza kaa naye, na yeye ndio mama mtoto.
Sasa mahali ilifika mwisho ni kuchukua mzazi wangu na mimi na mzee mwingine niendee kule nyumbani. Naenda kwa mzazi, ananiambia ametoroka, yuko nyumbani, na kama nilisema acha niende, nikaenda na mzazi huko, hayuko huko, ako town mahali ilikuwa.
Oh, akipanga mkutane, unabeba wazazi, mkienda unapata ameenda.
Yeah, na wakati anatoka kwangu akitoka tu bado ako hapo, naishi kila siku unamuona, kwa alikuwa na mahali anaenda.
Okay, lakini vile amezungumza ishara ni kwamba ni kama hataki mambo yako tena, ama vipi Rosi, nimekosea?
Ah,
Hautaki mambo ya Ngumbau tena?
mimi nimpea ruhusa tu aoe, mimi sina shinda. Hata akioa, si alikuwa ameoa tu njuga, mimi sikuleta shinda, anaweza oa tu.
Ah, kuna vile alikuwa amepata mtu juzi, ulijua?
Eh.
Okay.
Haya, Ngumbau.
Yes.
Sasa unasemaje? Rosie anasema wewe hata juzi ulikuwa na mtu, kwani alienda huyo ambaye ulikuwa naye juzi?
Sasa mimi sikuwa na mtu, ni maneno alisikia niko na mtu lakini sikuwa na mtu. Sasa Gidi, mimi namwambia mimi nampenda na mtoto, hata ikiwa hataki mambo mingi mimi juu communication ya familia iko na mimi nampenda na bado tuko na yeye, sitamtupa hivyo, na mtoto ni wangu.
Hata kama amekataa mambo yako, wewe unasema bado nampenda na bado ni wako. Ha?
Tena zaidi kwa mpigo.
Tena zaidi kwa mpigo. Rosie. Rosie.
Eh.
Unasikia wewe bado ni wagumbau kwa mpigo. Utake usitake.
Amwambia mapenzi yashaisha.
Rosie, wacha kukaza roho hivyo jamani. Msamehe tu.
Hapana. Mapenzi yalisha kitambo bwana.
Kuna vile mnaweza anzisha upya tena.
Mimi nilimwambia kumsamea, naweza msamea, lakini kurundiana hiyo sitaki. Si wanawake wamejaa kwa hii dunia, hawezi kosa.
Ama wewe uko na mwanamume mwingine. Vile unaongea unaongea ni kama uko sawa, hata una wasiwasi.
Siko sawa, niko si ati siko sawa, na sitaki mwanaume mimi. Labda anaweza pita hapo apata mwanamke mzuri kuniliko.
Hautaki mwanamume mwingine maishani mwako.
Nimesema sitaki, si niko na mtoto, nitajilelea mtoto. Sasa hivi anaingia shule next week. Nishamfanyia kila kitu na sitaki usaidizi yake kabisa.
Rosie.
Hivyo alinifanyia, alifanya mambo makubwa sana na mabaya.
Kwa hivyo umejipanga, hata shule ushapanga, kila kitu, hautaki mambo ya Ngumbau tena.